Mimi naitwa Darius Mwakajamali.
Wewe ni kama nani katika grupu hii?
Mimi ni kama kiongozi au mwalimu mkufunzi, kwa sababu tuna magrupu mbalimbali ambapo tunafundisha watu waielewe Pi na fursa zinazotokana na Pi. Kwa hiyo mimi ni kama mwalimu.
Sasa kwa kifupi, unaweza kutuelezea kwamba Pi ni nini?
Pi ni pesa ya kidijitali, ni pesa kama pesa, inatumika kwa manunuzi, mauzo, na kwa hiyo inafanya kazi zile ambazo pesa yoyote inafanya, ila Pi ni pesa ya kidijitali kwa maana ya kwamba mtu anaipata kwa kurushiwa kwenye akaunti yake na yeye kurusha kwenye akaunti ya mtu mwingine, ikitegemea biashara unayofanya. Lakini ni pesa aina ya crypto kwa wale wanaofahamu kama Bitcoin, Ethereum, Binance, hizi ni pesa ya mfumo kama
Asante. Na unaweza kutueleza imeenea kwa kiasi gani hii sarafu?
Kwa kweli Pi sasa hivi imeenea sana, imeenea dunia nzima. Kwa mfano Tanzania hapa watu wengi wameikubali na wameiweka kama pesa ya matumizi, kama vile unavyoona hapa, ndugu mtangazaji, unaona watu hapa wako tayari kuuza na kununua vitu kwa kutumia Pi. Kwa hiyo imeenea, Tanzania imeenea sana, karibu kila mkoa na kila mahala kuna grupu la Pi. Unaona, kwa hiyo watu wengi wameifahamu. Bado kuna watu wengi hawajaifahamu, lakini asilimia kubwa wameifahamu. Na ukienda nchi kama China, Indonesia, Korea, wameitangaza kama sarafu yao ya matumizi. Korea Kusini, Malaysia wameipitisha rasmi kama sarafu ya matumizi. Kwa hiyo kwa kweli mweneo wake ni mkubwa sana.
Asante. Na unaweza kutueleza sasa jamii kama jamii inaweza inanufaikaje na ujio wa Pi?
Kwa kweli jamii inaweza kunufaika na ujio wa Pi kwa sababu kwa kuwa ni pesa wanaitumia kwa matumizi ya kila siku, kununulia vitu au kuuza vitu, na kwa hiyo wanapata faida. Lakini wafanyabiashara ambao wanakubali kuitumia Pi kama pesa, wamefungua akaunti, ina maana watanunua vitu kutoka nje na kutuuzia, watatuuzia vitu vyao, kwa hiyo watapata faida kutokana na Pi. Lakini vile vile watakuwa wameziba mwanya wa makampuni ya kigeni. Sasa hivi makampuni ya kigeni wameishika Tanzania kama soko lao la Pi. Makampuni kutoka China, makampuni kutoka Burundi, Kenya na nchi zingine tayari yamefika Tanzania, yako tayari kufanya biashara kwa Pi. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wetu wa Tanzania na wawekezaji waitumie fursa hiyo ili wapate faida, kwa sababu Pi sasa hivi haikwepeki, lazima uwashike fursa hiyo haraka sana ili waitumie. Lakini faida kwa serikali ni kwamba Pi imeundwa kwamba watumiaji waweze kulipa kodi. Kwa hiyo serikali ya Tanzania na serikali zote ambazo zinaikubali Pi zinanufaika kwa kodi ambazo zinakatwa kutokana na manunuzi na mauzo yatokanayo na Pi. Lakini pia kuna suala la kwamba serikali kwa mfano ikikubali Pi, basi Pi Network, kwa timu ya Pi Network wako tayari kuwapa Pi 4,000. Serikali ya Tanzania inapewa Pi 4,000, na hizo 4,000 ni nyingi kwa sababu Pi moja ni sawa na dola 314,159, sawa na karibu shilingi milioni 800. Kwa hiyo hata serikali inaweza ikafanya mambo mengi ya maendeleo kwa kuikubali Pi.
Na mwisho sasa, kiongozi, unaweza kutuambia kwa Pi ilizinduliwa rasmi lini?
Pi ilizinduliwa rasmi mwaka 2019 ndipo ilipoanza. Walitoa miaka minne mitano ili watu wa mine, kwa sababu mfumo wa hizi digital money ni kwamba ili ziwe na thamani lazima watu wa mine, yani ziingie kwenye mikono, kwenye akaunti za watu. Hapo ndipo zinakuwa na thamani na zinaweza kutumika. Kwa hiyo walitoa miaka 4, na ndio maana wametangaza kwamba mwaka huu mwishoni wanaenda kuizindua ianze kutumika rasmi.